Ni Ikulu ya Chamwino, Dodoma.
Naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ana shughuli nyingine ya kuwapisha viongozi wanne wateule waliochaguliwa hapo jana. Inspekta Jenerali Camillus Wambura alianza kula kiapo chake cha kutumikia nafasi ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania.
Mimi Camillus Mongoso Wambura naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Inspekta Jenerali wa Polisi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Inspekta Jenerali Simon Sirro akafuata kula kiapo cha kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe.
Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Watatu ni Luteni Jenerali Matthew Mkingule, yeye alikula kiapo chake cha kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia.
Mimi Matthew Edward Mkingule naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wa mwisho ni Dr. Haji Suleiman Haji, yeye kala kiapo cha kuwa balozi. Akizungumza baada ya kuwapisha viongozi hao, Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza suala la haki za watu na haki za nchi kuendelea kulindwa.
Na kwa maana hiyo nimeamua tufanye maboresho na mageuzi kwenye mfumo wetu wa taasisi za haki jamii. Na taasisi za haki jamii inajumuisha Jeshi la Polisi ambalo nimeanza nalo, lakini pia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pale National Prosecutors Service, lazima na penyewe pafanyiwe marekebisho, paimarishwe, pawe madhubuti. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni taasisi nyingine ambayo tunapaswa kuitizama. Jeshi la Magereza pia nako tutakuja kupatizama, lakini pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kote tutapita kutizama, kuimarisha maeneo haya, kuhakikisha maeneo mahususi tutakayoyatizama ni miundo ya taasisi hizi kama nilivyozitaja, miundo ikoje? Je, miundo iliyopo inasaidia leo?
Pia hakusita kuwaomba viongozi hao wa vikosi vya ulinzi na usalama kuangalia upya miundo ya utendaji kazi ambayo kwa sasa imepitwa na wakati.
Huwa nikipita, nikitoka napokaa Ikulu, nikitoka kuna maaskari wanakaa hapa wanajipanga kuniaga, nikiingia wananipokea. Natizama wa mwanzo na wale wanaonifuatia. Wa mwanzo ana vijiwejiwe hivi, anayenifuatia the most senior kuliko wengine, lakini bega tupu kama hao wengine wanaomfuata. Na ni kote. Nimetizama Dar es Salaam, nimetizama hapa Dodoma, nimetizama kila ninapokwenda. Mtu anakaribia kustaafu hivi, yuko 58 57, bega tupu kabisa, hata ule ukoplo sijui anachora nini pale, hakuna. Mabega yanafanana na wale wadogo ambao wamemjoin juzi. Nikaa nasema upandishwaji vyeo kwenye haya majeshi ukoje? Wanadhani tutakwenda sasa kuangalia jinsi mnavyopandishana vyeo huko. Je, wanastahiki? Lakini sikupandishana tu vyeo, mafunzo. Kwa sababu najua ili apandishwe cheo lazima aende mafunzo. Je, mafunzo yanafanyika ipasavyo? Tutakwenda kuangalia pia. Na pengine upungufu wa mafunzo ndo haya mambo tunayoyaona mabarabarani yanayotendeka huko au huko katika mitaa yanayotendeka.
Hafla hiyo ya kuwaapisha viongozi hao ilihudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge Dr. Tulia Akson, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Hussein Katanga. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.